Hii ni NEY TV, bado tunaendelea katika kikao hichi ambacho taasisi mbalimbali zimekutana na katibu mwenezi, katibu wa siasa, itikadi na uenezi mkoa wa Pwani David Mlamba. Hapa nipo na katibu wa CHAMATA taifa kwa maana Tanzania nzima, amehudhuria na hicho kikao cha mkoa. Hebu jitambulishe ndugu watazamaji waweze kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Febronia Ignas Masawe, mimi ndio katibu mkuu wa taasisi ya CHAMATA Taifa.
Katibu, umehudhuria hichi kikao, nini kimekuzuia kuhudhuria hichi kikao? Maana imekuja taasisi mbalimbali. Nini kimekuzuia kutoka taifani mpaka kuja kuhudhuria hichi kikao? Maana kulikuwa kuna uwezekano wa kuwakilisha tu, lakini umeona hapana, wacha nije mwenyewe.
Hichi kikao kwa kweli kilikuwa cha muhimu sana, na mwenezi alivyotoa wito tuliwiwa sana kufika leo hii na kuja kuhudhuria, kujua anataka kuongea na sisi nini au kuongea na taasisi nini, kwa sababu sisi tuko kwenye mitaa, tuko kwenye wilaya, tupo kwenye mikoa huko tumeshasambaa na tunafanya kazi pamoja na wananchi ambao wengi wao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hata mimi mwenyewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alivyoita na yeye ndio kiongozi wetu mkubwa katika uenezi, na sisi tuko kwenye kazi hizo za kufanya uenezi na hamasa, basi nikaona ni vyema kufika mahali hapa na kuja kushuhudia ni nini ambacho kinafanyika. Na pia lilikuwa ni tukio la kipekee kwa sababu aliitisha taasisi zote. Ni mara chache sana kuona tukio kama hili, au niseme ni tukio la kwanza kuona taasisi zimeitwa zote zinazomzungumzia mama au taasisi ambazo zinafanya kazi za kijamii kwa pamoja. Kwa hiyo ukiacha yale ule mfumo ambao uko nje ya chama, kwa hiyo alivyoitisha tu tukaona kwamba hii ni fursa ya sisi kufika pale, basi tusiachie tu watu ngazi ya wilaya au ngazi ya mkoa kufika, basi tukaona na sisi taifa niweze kuhudhuria kama katibu mkuu, ingawa hata mwenyekiti alitamani kufika, lakini huko Iringa kwa ajili ya majukumu mengine pia ya kitaasisi.
Katibu, kuna mambo ambayo mwenezi anatamani sana katika hizi taasisi kuyafanya. Jambo la kwanza ambao mimi ningependa kujua kutoka kwako ni kuhusu kwamba watu tunajiunga kwenye hizi taasisi tunakuwa tuna matamanio ya uongozi, tunakuwa na matamanio ya kuwa kuchaguliwa na chama kinaenda, afu mwisho wa siku yale mambo yanakuwa haya na yanatokea sasa mambo ya mpasuko. Nyie kama CHAMATA mmejipanga vipi katika kuzingatia hilo, kujijenga hasa kwa lengo la kumsemea mama?
Okay, sisi hapa kama CHAMATA na alichokiongea leo mwenezi au walivyoongea wenezi wengine walioalikwa kwenye hafla hii, kwa kweli tumejipanga vizuri. Kwanza tumehaswa kutokujihusisha na watu, yani kutokuwa na majina ya watu mfukoni. Na sisi tumekuwa hasa tukipinga hicho kitu kwamba hatutembei na mtu peke yake, tunatembea na Mheshimiwa Rais, tunatembea na miradi ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita, tunatembea na kifua mbele na chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuwa sio watu waumini wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa misingi hiyo sisi tumelichukua na tukaongezea na walichotuelezea, na tunaenda kuvifanyia kazi kwa misingi kwamba tunaenda kuwakataza pia wale ambao wako chini au ambao hawajapata hii elimu wasifanye hivyo, kwa sababu unajua tuko nchi nzima, na hivyo uwezo ukawa unajua mwingine anafanya nini na mwingine yuko anafanya nini. Kwa hiyo kwa vile tuna kanuni, basi tuna sheria, pia tuna katiba, na pia wametueleza, tutazishusha chini ili tuwaeleze kwamba hii taasisi ni kwa ajili ya kumnadi mama pamoja na kunadi ile miradi ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo hatutaki kabisa makundi. Mwisho wa siku yale makundi yanakuja yanafanya mpasuko kama ulivyosema, na hatutaki hicho kitokee. Sisi tunataka tunajenga chama kimoja, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo hatutaki kutembea na mtu ambaye atatuletea mpasuko. Na mara nyingi sana tumekuwa hatuhusishi sana watu wa ambao ni kama ulivyosema awali wa mmoja mmoja. Tunahusisha sana serikali kama serikali ama kama chama kama chama. Kama ulivyoona leo hapa ametuita mwenezi na tumefika hapa kama mwenezi, yani kama chama kama chama. Yeah.
Katibu, sasa tumehudhuria, nadhani tujahudhuria wote. Unaambia nini sasa? Maana ni katibu taifa, kwa maana kwamba mikoa mingine na wenezi wengine na taasisi nyingi hasa katika mahusiano. Unawasia nini watu viongozi tunapokuwa tunaitwa hasa taasisi twende tuhudhurie? Unawasia nini viongozi wa chini kufanya vikao, na pia unawasia nini ambao hawako kwenye chama unataka kuhamasisha kuingia kwenye chama?
Okay, sasa kwa kwanza niseme kwamba zile taasisi ambazo zilitajwa na hawakufika, kwanza niwape salamu wale kwamba wamekosa kitu kizuri sana, kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni uhusiano mzuri tumejenga baina ya chama pamoja na taasisi zetu au taasisi yetu, na Sisi tukitoka hapa tunaenda kuambia basi wanachama wetu watembee kifua mbele. Tumeambiwa kwamba wasiache kujitambulisha kuanzia ngazi za mashina, wajitambulishe ngazi za kata, wajitambulishe ngazi za wilaya, ili wale wenezi wawajue, wawatambue kwamba wapo wanafanya kazi. Kwa hiyo sisi tutawahasa kwamba kila wanapopiga hodi sehemu ya wilaya ukata, basi wapeleke salamu pale kwamba CHAMATA tupo hapa na tumekuja kufanya kazi hii, wapeleke zile document ambazo zinahitajika mahali pale, basi na wafanye kazi kwa uhuru. Na pia kwa wengine ningewaasa kwamba tuweke mahusiano mazuri pamoja na chama, kwa sababu chama ndo mlezi wetu, chama ndo baba yetu, chama ndo mama yetu. Umeona? Wewe usipoweka mahusiano mazuri, na maana unakuta unashindwa kufanya kazi, unashindwa kuendelea, kwa sababu mwisho wa siku utashindwa kuendelea huko mbele, yani watu jua unafanya nini. Na pia kwa sababu wengi wanajifichia sana kwenye mataasisi kama haya, ina maana usipojitambulisha na ukaenda kueleza una nini ambacho kina wenyewe wanakiona kwamba ni msaada kwao, then watakublock tu, hawatakupa msaada wowote au hawatakufanya uendelee mbele. Kwa hiyo nawaasa wote jamani, tuweze kurudi ndani, tuwaone, tuje kwenye chama, tuje tujitambulishe na tufanye kazi na chama kwa ukaribu.
Jambo la mwisho, mna kauli zenu mbiu, ndugu watazamaji wangependa kujua kwa kumalizia kauli zenu, maana pale nimesikia ni mbili, ili sasa wanapokuwa kwenye tunasema kunguru walukao pamoja ndio watu wao pamoja. Hebu sasa mwambie ndugu watazamaji kwa jambo la mwisho, kauli yako mbiu na kushukuru.
Okay, kauli yetu mbiu kwanza tunasema kwamba 2025 fomu ni moja, ushindi ni lazima na kazi iendelee. Hiyo ni kwanza ndo nzito kabisa. Na ya pili tunasema kwamba ukimvaa mama, sisi pia tutakuvaa. Kwa misingi kwamba ukienda vibaya na yeye, na sisi hatutakuacha, tutaenda vibaya pia na wewe. Lakini kwa hoja. Na pia tunasema mama ni mitano tena. Yes, kwamba 2025 mpaka 2030 hatumuachi. Sio kwamba ni taasisi ya leo tu au ya 2025 peke yake. Ina maana tupo naye mpaka 2030. Ya napenda pia kutoa shukrani sana kwa kunihoji, pia kwa chombo chenu cha habari. Pia nitoe shukrani kwa mwenezi wetu, nitoe pia shukrani kwa chama, kwa sababu sisi hapa ni watoto na tunalelewa pamoja na chama. Tunapokuja kwenye taasisi hizi ni kuja tu kukitanua chama na kufanya kazi za kusaidia chama kiweze kukua. Kwa hiyo pia nishukuru taasisi ya CHAMATA kwa misingi ya kwamba kuanzia walezi wetu, niwashukuru bodi ya uongozi, nimshukuru mwenyekiti wangu kwa kuniruhusu kufika mahali hapa, maana angeniambia twende Iringa, ina maana leo hii nisingeweza kufika mahali hapa na kupata hii elimu ambayo nimepata. Pia niwashukuru wanachama wamejitokeza kwa wingi, uliona vibe. Wamekuja kwa wingi.
Na mmejaza ukumbi umemeremeta kabisa.
Kabisa, yani hatuna jambo dogo. Si ukitualika tu kwa mwaliko au ukituita hata kwa message, ukitutaja tu njooni, si tupo asubuhi mapema. Nafikiri umemsikia Mwenezi Bananga anasema hatuna jambo dogo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana ndugu katibu.